Kula asali kaa kimya.
Basi mimi ningekuwa nyuki wa asali, ningehakikisha mnavuna asali bila kuwasha moto. Maana asali sasa hivi si mnavuna kwa kuweka nani? Mpaka mwashe moto.
Ah, okay.
Ningehakikisha ambaye hajapiga hodi kwenye mzinga asali inampalia.
Ah. I see.
Jamani, siku Jumamosi ya 3 ya mwezi Agosti ni siku ya nyuki wa asali duniani ambayo inaadhimishwa kila mwaka, na tuangalie yaliyomo na yale tusiyoyajua juu ya nyuki wa asali.
Nimependa sera zako za kuwa nyuki.
Tunakula asali ni kweli, lakini tunafahamu baadhi ya vitu muhimu ambavyo tunatakiwa kuvifahamu juu ya nyuki hawa wa asali. Basi tupate nafasi ya kuungana na profesa mshiriki hapa Elesia Haule, na tutarejea kuzungumza na mtaalamu kwa siku ya leo.
Nyuki ni wadudu wadogo wanaosifika kwa uchavushaji wa maua katika mimea mbalimbali na hivyo kuchangia katika uwepo wa mimea inayotupatia hewa safi pamoja na chakula. Nyuki hutegemea chakula chao kutoka katika nta zinazopatikana katika maua ya mimea. Na kutokana na wadudu hawa, jamii inajivunia kupata asali na mazingira ya kuvutia kutokana na nyuki. Na kwa kutambua umuhimu wa nyuki wa asali, dunia kwa pamoja inaadhimisha siku ya nyuki wa asali. Siku ya nyuki wa asali duniani huadhimishwa kila mwaka Jumamosi ya 3 mwezi Agosti. Na kwa mwaka huu 2025, siku hii imeangukia leo tarehe 17 Agosti. Hii ni siku maalum inayotukumbusha uzuri na umuhimu wa nyuki katika maisha yetu. Na pia husaidia kuongeza uelewa kuhusu hatari zinazowakabili nyuki hawa na kupendekeza njia mbalimbali za kutatua matatizo hayo. Kuna zaidi ya spishi 20,000 tofauti za nyuki kote duniani. Nyuki huchukua jukumu moja katika uchavushaji wa mimea, jambo linalochangia pakubwa katika uzalishaji wa chakula tunachokula. Kuadhimisha siku hii ni fursa nzuri ya kutafakari na kuchukua hatua za kulinda viumbe hawa wadogo, lakini muhimu sana. Siku ya kwanza ya nyuki ya asali duniani ilifanyika mwaka 2009 na kufanya mwaka huu 2025 kutimiza miaka 16. Na tangu wakati huo imekuwa ikipata umaarufu zaidi. Asali hutumiwa katika baadhi ya vyakula vitamu zaidi ulimwenguni na ina mvuto wa kimataifa. Tangu zama za kale, asali imekuwa ikitumiwa kama kiongeza utamu katika vyakula mbalimbali. Ingawa njia za kukusanya asali nyakati hizi zilikuwa ngumu, watu walichukua hatari hiyo kwa furaha. Mbali na kuburudisha kwa utamu wake au kutumika kwenye kuandaa baadhi ya vyakula, lakini pia asali inatumika kama kihifadhi cha vyakula, dawa ya asili kwa kutibu vidonda, magonjwa ya mfumo wa hewa kama kikohozi na koo, na hata kuboresha mmeng'enyo wa chakula. Nyuki ni wadudu wanaotupatia si asali tu, bali pia jamii inanufaika kwa masega yake, maziwa na hata zipo tiba zinazopatikana kwa kutumia nyuki. Nyuki wa asali wana sifa za kipekee zinazowafanya wawe wadudu wa ajabu na wenye umuhimu mkubwa kwa mazingira na binadamu. Sifa hizi zinajitokeza zaidi katika jinsi wanavyoishi, kufanya kazi na kujenga jamii yao. Nyuki wa asali huishi katika mfumo wa jamii, yaani koloni, unaojumuisha idadi kubwa ya nyuki. Kila koloni lina mgawanyiko wa kazi maalum kwa kila aina ya nyuki. Kwenye kundi la nyuki kuna malkia. Malkia huyu ndiye mama wa nyuki wote kwenye koloni. Kazi yake kuu ni kutaga mayai na anaweza kutaga mayai hadi 2500 kwa siku. Hutoa kemikali zinazothibiti utendaji wa kazi wa nyuki wengine. Kundi la pili ni wafanyakazi. Hawa ni nyuki majike ambao ni tasa. Hufanya kazi zote muhimu za koloni ikiwemo kukusanya chakula, kujenga sega, kulinda mazingira na kumtunza malkia pamoja na mabuu. Na mwisho ni nyuki dume. Hawa ni nyuki wa kiume ambao jukumu lao kuu ni kumpanda malkia. Hawana mwiba na hawafanyi kazi nyingine yoyote ndani ya mzinga. Maadhimisho ya siku ya nyuki wa asali duniani inatukumbusha kuhusu kutoweka kwa spishi za nyuki ulimwenguni kote na kuhimiza jamii kupambana na athari za mazingira na kuchukua hatua za kulinda viumbe hawa muhimu. Na tunapoadhimisha siku hii, kauli mbiu ya mwaka huu inasema Be inspired by nature to nourish us all, ikiwa na maana nyuki anahamasishwa na mazingira ili kutulisha sote. Kauli mbiu hii inasisitiza umuhimu wa nyuki na wachavushaji wengine katika mfumo wa chakula na afya ya mazingira. Hii ni kalenda ya leo, nami Elesia Haule.
Shukran sana Elesia Haule, profesa mshiriki huyo, kama ambavyo umetuelewesha hapo kuhusiana na nyuki. Na katika kuangalia sasa siku ya Jumamosi ya 3 ya mwezi Agosti ambapo tunaangalia nyuki wa asali, tunaungana na Ismail Selman Musa kutoka China. Huyu ni mwanzilishi wa taasisi ya Apis Bee Products inayojihusisha na uuzaji wa mazao ya nyuki, utoaji wa mafunzo na tafiti za kisayansi. Pia ni mwanafunzi wa elimu ya juu Masters of Bee Science ambaye amejikita katika tafiti za afya ya nyuki na kemia ya mazao ya nyuki katika chuo kikuu cha Zhejiang nchini China. Na pia ni mshindi rasmi wa tuzo ya Panwan Chantawanakul.
Atatufafanulia baadaye.
Kwa kweli mambo ni mazuri.
Hivyo hivyo. Kikubwa Panwal.
Nimesema nisiwe na roho mbaya, nisome wasifu wake ili ujue kwa kweli tunavyozungumza nyuki tunao uhalali wa kutosha.
Wasifu wake.
Yaani akili imetumia ya kuzungumzia nyuki.
Kabisa.
Ismail Selman Mussa, karibu sana.
Asante sana, asante sana, nashukuru.
Ndio.
Jina langu mimi naitwa Ismaili Selemani Musa. Kitaaluma ni mwanasayansi wa mambo ya nyuki. Nimejikita zaidi kwenye masuala ya afya ya nyuki pamoja na kemia ya mazao ya nyuki. Yaani kemia ya mazao ya nyuki nikiwa namaanisha kwamba kile ambacho kinasababisha zao fulani la nyuki liwe na faida fulani kiafya au kimatumizi.
Ndio, Ismail Selman, tuanze hapo na nyuki wa asali, lakini nataka utueleze hapa kwanza kuhusu asali.
Ndio.
Kuna aina za asali, kwa sababu kuna watu wanakuambia asali ya nchi fulani na viwango kuliko sehemu fulani, au asali hapa Tanzania wengine wanasema asali hii ni asali ya wapi, anakuambia Tabora. Hii ni asali ya wapi? Sio ya mkoa fulani, ya mkoa fulani. Kuna utofauti katika asali?
Ndiyo, upo sahihi, ni kweli utofauti wa asali kwa sababu nyuki wanazalisha asali kulingana na vyanzo vya mimea na vyanzo vya kijiografia. Kwa hiyo viambata vinavyopatikana kwenye mimea husika ndio huwa vinatofautisha faida au muundo wa asali husika, lakini pia jiografia hupelekea pia kiwango cha baadhi ya madini kwenye asali kutofautiana pia na pia sifa ya asali kama kiwango cha maji, umiminikaji pia wa asali na rangi pia kuwa tofauti.
Ndio. Okay. Kwa hiyo sehemu ambayo inakuwa na misitu mingi, asali yake huenda ikawa nzuri zaidi ukilinganisha na sehemu ambayo haina misitu na pengine kuna jangwa lakini kuna nyuki.
Swali lako ni zuri sana. Utofauti wa asali kwa kiasi kikubwa unachangiwa na mimea husika na itategemea ule mmea unatumika kwa matumizi gani ya dawa za kibinadamu. Kwa mfano, kwa ukanda wetu wa Tanzania tuna asali ambayo nimeifanyia kazi sana, ni asali ya nyuki wa maeneo ya baharini. Sasa wale nyuki kwa kiasi kikubwa asali yao huwa wanazalisha kutoka kwenye mimea ambayo inapatikana ndani ya kina kifupi cha maji ya bahari kama hii mikoko, ambayo kwa kiasi kikubwa ile asali tumegundua ina uwezo mkubwa sana wa kukinzana na enzymes au vimeng'enya ambavyo vinapelekea tatizo la sukari kwa binadamu. Kwa hiyo ile asali ni nzuri zaidi kwa matumizi ya watu wenye shida ya sukari.
Na sasa kikwetu
Lakini pia naam.
hapa ni asali ya ukanda upi au mkoa upi au wapi ambayo pengine ni mnapoiweka katika mizania inakuwa ni bora miongoni mwa nyingine?
Kwa kiasi kikubwa asali zote zinakuwa sawa kimuundo mara nyingi, lakini utofauti na upekee wake unatokana na kuwa na kiwango cha aina moja ya mimea au chanzo cha aina moja ya mimea. Sasa ukiangalia 75% ya asali ambayo tunatumia Tanzania sisi inatoka ukanda wa magharibi mwa Tanzania ambao ndo tunaita asali ya Tabora, lakini kwa mara nyingi inatoka Tabora, Kigoma, Katavi au Geita, 75% ya hii asali. Na hii inatokana na jamii ya mimea ambayo inaitwa miombo wood plant. Sasa hii miombo wood plant asali yake ni nyeusi na inakuwa na compounds nyingi au phytochemicals nyingi, ni nzuri zaidi kwenye changamoto nyingi za kiafya za binadamu. Lakini ukilinganisha na asali ambayo inatokana na mimea jamii ya mikoko, matumizi kidogo yanatofautiana kulingana na vyanzo vya mimea.
Na tufahamu nafasi ya asali yetu katika soko la kidunia ikoje?
unapoweka na asali nyingine kutoka maeneo tofauti?
Bado sisi tuna faida kubwa moja, mbali na kuwa na vyanzo vya mimea, kwa sababu pia ninajihusisha na tafiti za uchafuzi wa mazingira kutokana na matumizi ya viuatilifu au kemikali, especially hususan kwenye maziwa ya nyuki, ndo nimejikita huko. Lakini ukiangalia asali yetu sisi ina faida moja, kwa sababu bado tunatumia ufugaji nyuki kwenye misitu. Hatufugi nyuki maeneo ya karibu zaidi na viwanda au mashamba makubwa ambayo yanatumia kemikali au viuatilifu. Kwa hiyo asali yetu sisi inakuwa na ubora na usafi, lakini pia ni salama kwa matumizi ya binadamu kwa sababu inakuwa haina kemikali. Kwa hiyo ina fursa kubwa sana kwenye soko la nje asali yetu ya Tanzania.
Ndio, na unafahamu vipi hii asali ni halisi, haijachakachuliwa, yani haijaongezwa ongezwa vitu? Wengine wanasema kwamba hii mbona asali kama imeongezewa pia na sukari.
Sasa naomba ifahamike, watu wanachakachua asali kwa aidha kuongeza kiwango cha maji au cha sukari kutokana na sababu za kibiashara, lakini kutokana na kukua kwa elimu kwa wakulima na wafugaji inapelekea watu wengi kuchakachua ile asali kwa sababu ya kukosa soko. Lakini jambo moja kubwa ambalo lilikuwa linasikitisha, wakulima wengi na wafugaji wasiokuwa na elimu kuhusiana na uchakataji wa asali walikuwa wanachanganya masega ya asali pamoja na asali, yani wakati wa uchujaji. Sasa ukichanganya vile, wakati wa kuchuja kutumia yale machujio au mashine inachukua muda mrefu. Kwa hiyo kurahisisha wao ili waweze kuchuja asali yao kwa urahisi zaidi, walikuwa wanaipika au wanaichemsha. Sasa asali ukiipika au ukiichemsha, unaua enzymes au vimeng'enya ambao ndo wanasababisha wewe upate faida za kiafya unapotumia ile asali, lakini pia unaua protini ambazo zinapelekea upate faida za kiafya, lakini pia unaua thermolabile compound. Thermolabile compound ni aina ya compound ambazo zinasaidia kukukinga wewe usipate saratani, matatizo ya uvimbe, usipate shida za tumbo na maumivu na baadhi ya faida ambazo utazipata kwa kutumia asali. Kwa hiyo ndo changamoto kubwa ambayo inatokana na uchakachuaji au uharibifu kwenye asali.
Sasa Selman, yani mimi mtumiaji wa kawaida nyumbani naijuaje hii asali ni yani haijachakachuliwa, hii ni halisi? Au ninapokuwa ninanunua pale, nipo kwenye basi ama kuna mtu tu kapitisha chupa au nimeiona kwenye maduka, yani mimi nawezaje kujua kwamba hii ni halisi au sio halisi?
Kiukweli naomba niweke bayana hili swala kwa sababu watu wengi wamekuwa wakitoa mitazamo tofauti na isiyo sawa kitaalamu kwamba asali unaweza ukatumia njiti ya kibiriti ukaweka ukawasha ni sawa. Asali unaweza ukamimina kwenye maji ukiona inamiminika. Hizo ni njia za jadi ambazo kiuhalisia hazipimi ubora wa asali, lakini zinasaidia katika kukadiria, sio kupima, kukadiria kiwango cha maji cha asali husika. Vipimo halisi vya asali na ubora wa asali unapimwa kwa vipimo vya maabara, vya kimaabara, na kila compound au kila chemical composition ya ile asali, yani muundo wa kikemikali wa ile asali huwa unakuwa na kiwango maalum ambacho kikizidi hiki kiwango, ile asali inakuwa haina ubora au haijakidhi viwango. Na ndio maana ukiangalia shirika la viwango Tanzania limetoa mwongozo wa ubora wa asali. Sasa kwa mtu kupima asali nyumbani, mimi nashauri ni bora anunue kwenye vyanzo vya kuaminika, au njia rahisi ya kujua hii asali imetoka kwa nyuki au haijatoka kwa nyuki ni kuilamba ile asali, utasikia ile harufu ya asali ya nyuki. Hiyo njia ya kwanza ya kujua asali imetoka kwa nyuki. Lakini hizi njia zingine, kama ukichukua kibiriti, hata asali ambayo imepikwa kutokana labda na molasses, labda sukari, ile asali pia ina changamoto ambayo ukichukua pia njia za njiti ya kibiriti ukiwasha itawaka pia. Kwa hiyo kitu kikubwa cha msingi cha kufanya ni kununua katika vyanzo vya kuaminika asali yako. Hilo ndo jambo la msingi, kwa sababu kipimo cha asali kinapimwa maabara na ile asali iwe na nembo ya kuonyesha uwiano wa viambata ambavyo vimepimwa kwa kipimo halisi cha maabara. Vinginevyo nunua asali kwenye vyanzo vya kuaminika. Hiyo ndo njia pekee na ni salama katika matumizi ya asali.
Ndio, tumezungumza asali na leo ni siku ya nyuki wa asali. Hatujazungumza sasa aina ya nyuki. Kuna nyuki ambao sio wa asali, ni nyuki wa nini sasa hao? Na kuna nyuki wa asali, yani kipi ni kipi?
Ndio, upo ni sahihi, upo sahihi sana, wala hujakosea. Nyuki, tukisema nyuki, kuna aina kuu mbili za nyuki. Kuna nyuki wa asali ambao wanaitwa honey bee, lakini pia ambao wenyewe kwa kawaida wanakuwa ni social bee, yani wanaishi katika mfumo wa ujamaa au jumuiya au jamii moja kama taifa moja. Lakini kuna nyuki ambao sio wa asali wanaitwa solitary bees. Solitary bees ni nyuki ambao wanaishi mmoja mmoja kama mtu anavyoishi kibachela, yani hawaishi kiujamaa. Sasa hawa mara nyingi huwa hawatumiki katika uzalishaji wa asali, japokuwa wana mchango kidogo katika uchavushaji na uzalishaji wa mazao ya binadamu, ya mimea.
Okay, asante. Na hatuwezi kumaliza hivi hivi. Hebu tuangalie kwenye wasifu wako hapa. Tunaona kwa sasa wewe ni mwanafunzi wa elimu ya juu Masters of Bee Science, yani shahada ya pili ama ya uzamili ya Bee Science. Tueleze hapo na uzungumzie tuzo hapa, tuelewe kipi ni kipi hapa.
Mimi nilisoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nilimaliza mwaka 2020 bachelor, shahada ya sayansi na teknolojia ya nyuki, najihusisha na utoaji wa elimu na utafiti kwenye masuala ya nyuki, utoaji wa elimu kwenye uzalishaji wa mazao ya nyuki, upimaji ubora na kiwango na matumizi ya mazao ya nyuki. Kwa sasa nipo nchini China na mwaka wa pili kuelekea mwaka wa tatu sasa. Huku nipo katika chuo kikuu cha Zhejiang, ni chuo maarufu na ni mashuhuri duniani. Ni chuo katika tafiti za takwimu za hivi mwanzo hivi karibuni zinaonyesha ni chuo ambacho kinaongoza kwa machapisho ya kisayansi duniani, ya tafiti za kisayansi ulimwenguni, kikifuatiwa na chuo cha Harvard. Lakini pia ni chuo namba moja kwa teknolojia na tafiti za kisayansi za uzalishaji na tafiti za kuhusiana na nyuki pamoja na mazao yake. Na mimi nimejikita zaidi kwenye uzalishaji wa maziwa ya nyuki, upimaji ubora wa maziwa ya nyuki, afya ya nyuki pamoja na matumizi ya mazao ya nyuki.
Selemani, tuone na tuzo ulioipata, maana unajua hiyo ni kwa niaba ya Watanzania wote. Iko wapi tuzo yetu?
Sawa.
Unayo tuzo hapo?
Unasema?
Unayo tuzo hapo tuione?
Hapa sipo, nipo mazingira ya nje kidogo. Hali ya hewa sio nzuri.
Okay. Haya, tunakushukuru sana na wasalimie ndugu zetu hapo wa China.
Ndio. Sasa
Nilikuuliza kama una tuzo yako hii ambayo tulisoma hapo ya tuzo ya Panuani.
haya, sawa sawa.
Unayo?
Panwan Chantawanakul Award ni tuzo ambayo imeanza kutolewa mwaka 2023 kwa baada ya kifo cha mwanasayansi wa nyuki mashuhuri duniani anaitwa Panwan Chantawanakul.
Haya, asante. Asante, tulitaka tuione.
Sasa
Lakini tunashukuru sana kwa kutueleza hivyo. Hakika taifa linajivunia vijana wa aina yako ambao mnasaka maarifa hata kama ni Uchina. Tunakushukuru sana.
haya, asante sana, asante sana, nashukuru sana.
Haya, asante sana. Huyo ni Ismail Selman Mussa, mwanzilishi wa taasisi ya Apis Bee Products. Ni mtaalamu kwenye masuala ya nyuki na vitu kama hivyo. Mimi sina la kuongeza zaidi ya kulamba asali na kutia kwenye chai. Au vipi, mchambuzi wa masuala ya nyuki, Nesi Mbaya?
Wewe mwanaume unalamba, wewe mwanaume unalamba asali.
Mi mwenyewe ni nyuki wa mtu, naitwa Hani.
Ndio unalamba wewe mwanaume unalamba asali.
Asali wa mtu. Mi mwenyewe ni Hani wa mtu.